Serikali kuu inazitaka serikali za kaunti kutatua mzozo ulioko kuhusu mgomo wa madaktari. Haya yanajiri huku baadhi ya magavana wakidai bado hawajapokea fedha kutoka serikali kuu ili kuwalipa mishahara wahudumu wa afya. Charity Mwangi na taarifa hiyo kuhusu mgomo wa madaktari unaotishia kulemaza huduma hospitalini.
Ijumaa asubuhi na madaktari katika kaunti ya Nairobi walikuwa wa kwanza kuweka vifaa vyao chini na kugoma. Mgomo unawadia wakati ambapo kaunti ya Nairobi inaongoza katika maambukizi ya korona.
Concerning the patients that are being turned away, again, our plea is for the union members to continue engaging in negotiations with the different county governments, with the Ministry of Health, and all the other line ministries who are supporting us to be able to ensure that no patient is turned away.
Hisia zinazokinzana na zile za magavana wanaodai bado wanasubiri fedha kutoka serikali kuu. Kulingana na gavana wa Kiambu James Nyoro, siasa za ugavi wa mapato ndio chanzo cha masaibu yao.
As we sit now, at least we are lucky. We as Kiambu County, we have paid our people for July salary, but that is only that. We cannot pay them their statutory deductions. There are some costs that we cannot be able to meet. I would want to encourage.
Kwa upande wake, serikali imewataka madaktari kuweka masilahi ya Wakenya mbele huku mwafaka ukisakwa.
Yes, there are discussions underway. As early as last night, we continued to have discussions with members of the union and healthcare workers, impressing upon them that perhaps now is a critical time to be Mzalendo and ensure that we are taking care of our country.
To all the doctors and nurses unions, all the concerned unions, that this is not the right time to play politics with the lives of Kenyans. So I'm appealing to you, General has already covered everything, that we are going to comply with all the laws and ensure that we disburse the remaining balances ambazo mnadai.
Baadhi ya madaktari waliozungumza na NTV hawajapokea mishahara kwa miezi kadhaa. Charity Mwangi, NTV.